Mungu, hey, nimependa. Ai, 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 ai. Vitu vya Mungu ndivyo vinakugusa.
Ndio vinakuguza peke yake.
Yaani wewe hata tukunuse wewe ni Mungu tu tunanusa tu.
Unanuka, unajua nani hawa vijana watatu Meshach, Shadrach na Abednego waliambia mfalme ya kwamba sisi tutaabudu Mungu.
Yes.
Akituokoa atuokoe, na hata asipotuokoa hatukuabudu.
Hatukuabudu.
Yaani ni vitu vya Mungu tu vilikuwa vinaguza hawa jamaa, maana walikuwa sold out,
Totally sold out.
totally sold out.
I love this.
Au kama ni Paulo, Paulo unajua anajiita namna gani?
Hey. Ehe.
Wacha vile siku hizi watu wanajiita apostle, doctor, sijui what, right reverend, cardinal, what.
Ehe, ehe. Ndio, ndio, ndio.
Paulo wakati amefanya mambo haya yote anajiita a prisoner of Christ.
Imagine.
Sasa akiendelesha kuongeza title kidogo, a slave of the gospel.
Imagine. Yaani mimi na gospel ni hapa kwa hapa.
Alafu sasa ile jina ingine sasa mtaani, sold for the souls.
I love that.
Yani yeye ameuzwa, ako totally sold.
Hai.
Only the things of God matters to him.
Na watu alafu unajua kuna wengine ambao wewe unaongeongea tu kuhusu watu wengine na hata hujui utukufu wao umetoka wapi. Kuna watu wamelipa gharama, mchungaji.
Utukufu haukujangi kwa idle people.
I'm telling you, you have been idle, sleeping, lazing around.
Utukufu haukuji kwa mtu ambaye hajui maandiko. Utukufu haukujangi kwa mtu ambaye ako argumentative.
Ehe.
Utukufu haukuji kwa mtu ambaye hajui kuamini testimony za Yesu Kristo.
Ehe.
Utukufu wa Mungu hauji kwa joka. Uta mess up a joker, jokers, utaua watu nao because utukufu unaweza kuua.
Jokers.
Unaweza ua. It doesn't come to jokers around. Utukufu haukuji kwa watu jealous because utukufu ni the nature of God at work in you. So iwezi kuja kwa mtu ambaye ako tuna amejaa wivu, anafanya mambo ambayo yani mambo yake ni ya binafsi, self-centered. Utukufu inamaanisha kwamba wewe mwenyewe ulikufa to self. It's no longer you living, but Christ living in you.
Christ. Paulo ndiye alisema hayo maneno.
Paulo ndiye alisema haya maneno. Utukufu wa Mungu unakuja kwa mtu ambaye hana biashara nyingine isipokuwa ya utukufu.
Yaani wewe hata ukilala tu kupata kama unaota tu, ndoto zako tu ni utukufu.
Ni utukufu. Alafu unajua la ajabu ni nini?
Ai jamani.
Aliye na utukufu hata hawezi gonjeka.
Yes. I tell you.
How can a dead body be sick? How can a dead person be sick? You died to self. Umekuwa kama Yusufu. Yusufu alikuwa na utukufu. Hata mwanamke atoe nguo abaki uchi pale. Yusufu anaangalia hivi, jamaa amekufa, anakimbia mbio, anatoroka. Hakuwa active hapa kama hawa vijana siku hizi. Siku hizi jamaa wako too active.
Turudi.
Too active.
Wangeinua mikono waseme wewe Yesu wewe unaelewa.
Hata sio nguo mwanamke alitoa. Hata sio mwanamke kutoa nguo.
Ehe.
Akipita tu hivi, unaona ameshika kichwa tayari.
Ndio.
The flesh and the carnality is too active. But Yusufu unatoa nguo unalala hapo uchi, unamwambia karibu, anakuangalia.
Goodness.
The body is dead, dead, dead.
Do we have such people leo?
Yes, we do have such people.
I tell you.
How do you tell, how do you know they are there? Look at what they carry.